Katika kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa miti na misitu kutokana na wakina mama kukata miti kwa ajili ya utafutaji wa kuni za kupikia, zaidi ya kaya 16 katika halmashauri ya Kilolo mkoani Iringa zimenufaika na mradi wa ng'ombe utakaowasaidia kupata biogesi kwa ajili ya kupikia bila utafutaji wa kuni.
Sisi kama mfuko wa hifadhi ya milima Tawi la Mashariki tumewezesha utekelezaji wa mradi wa biogas katika vijiji vya Isanga, Mbawi, Degenda, na lengo kubwa la kutekeleza huu mradi ni kupunguza uharibifu wa bioanuwai katika misitu ya Udzungwa Scarp.
Na mwanzoni unakuta mfugaji alikuwa anazalisha kwenye kuanzia gunia 10 kwa eka, kuanzia gunia 3 kwa ekari moja, lakini mpaka sasa uzalishaji umeongezeka kutoka gunia 3, unakuta sasa hivi wanafika mpaka gunia 10 kwa ekari moja kulingana na matumizi ya mazuri ya mbolea inayotokana na masalia yale ya mbolea yanayotokana na biogesi.
Menasi Nzogela ni mmoja wa wanufaika wa mradi huu na hapa anaelezea faida mbalimbali na changamoto kubwa walizopitia kipindi mradi huu haujawafikia.
Hapo nyuma tulikuwa mimi na mama tunaenda msituni kuokota kuni, na sasa tunapika kwenye biogesi. Tunamshukuru sana Mungu.
Nimenufaika na ufundi kupitia mradi wa EAMCEF. Wakati tunaendelea, mafundi wanapoendelea kufika hapa, na mimi nimejiunga kama fundi na naendelea kushughulika kwa ajili ya mradi, kwa ajili ya ufundi wangu ili kuweza kuona namna yote kujipambanua juu ya ujuzi wa ufundi.
Mradi huu unatekelezwa kwa mtindo wa kwamba kukopa ng'ombe lipa ng'ombe, ili angalau jamii, mfugaji ambaye amenufaika na kupata ng'ombe akishazaa jike anaweza kupewa mfugaji mwingine katika ndani katika kijiji husika.
Iringa tuna challenge ya utapiamlo. Kwa mfano, mtu akinywa maziwa afya yake inaboreka, akila nyama afya yake inaboreka, akila samaki na virutubisho wengi afya yake inaboreka. Kwa hiyo miradi hiyo pia inasaidia kuimarisha afya ya mwananchi mmoja mmoja. Kikubwa ni kuitunza na kuiheshimu.
Wananchi wengi pia wenye uwezo wao wenyewe waone wafuge, waoteshe miti ili kwa pamoja tuendelee kutunza mazingira.
Mradi huu unaodhaminiwa na mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tawi la Mashariki umepita katika kata tano ndani ya halmashauri ya Kilolo katika mkoa huu wa Iringa, lakini dhima kubwa ikiwa ni kutunza mazingira hasa katika misitu ya asili ya Udzungwa Scarp pamoja na Kilombero iliyopo hapa katika mkoa wa Iringa. Kutokea katika kijiji cha Isanga, halmashauri ya Kilolo hapa mkoani Iringa, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital.